Binti unaitwa nani na Mungu amefanya nini?
Naitwa Brigita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hapa nilikuwa na matatizo ya macho, nimezunguka hospitali nyingi sana, CCBRT Bugando, nimezunguka Mvumi, kila sehemu na kwa waganga tumepita mara nyingi, ila Yesu sasa hivi amenitendea miujiza, naona vizuri walau tofauti na zamani. Nilikuwa nahangaika sana miwani, kila nikipima naambiwa hizo hazikufai, wewe bado mdogo. Kila nikipima mbele wananiambia hazikufai, na nyingine nikipima bado still macho yanakuwa hayaoni vizuri.
Umeanza kuumwa macho toka lini?
Tokea nikiwa na mdogo sana, miaka 4.
Miaka 4 umeanza kuumwa macho.
Ndiyo, ndiyo,
Na hata kwa wale ambao wanamuona kwa karibu, na jicho moja limekuwa limetengeneza kiini cheupe kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukazunguka hospitali zote na wazazi.
ndiyo,
Bugando umeenda.
ndiyo, nimeenda Bugando,
Bugando wakasema nini?
wakasema, walinipa tu dawa, wakasema tumia tumia, ukiona bado hajakaa vizuri urudi tena.
Ehe, ukatoka hapo ukaenda CCBRT.
CCBRT nimeenda, nimepima pale miwani, wakasema hatukupi wewe bado mdogo.
Ehe.
Tukaenda tena Mikumi, ndo Mikumi hadi wakawa wasema sisi tatizo lako hatuliwezi, kwa hiyo nenda tu hospitali kubwa.
Ehe.
Kwa hiyo nikawa naenda kule naenda, lakini bado nikawa siponi, ila kwa huku sasa naweza nikaona vizuri, hata madaktari sasa hivi nikiangalia naona vizuri, tofauti na zamani nilikuwa naona maandishi yanaenda yanapanda yenyewe yanashuka, lakini sasa hivi naona vizuri.
Ay. Sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 18.
18. Kutoka miaka 4 hadi miaka 18. Hospitali wanazunguka mara chenga, mara hatujui, mara miwani, mara nini. Na wakati unakuja kwenye mkutano hapa, hali yako ya macho ilikuwaje?
Nilikuwa naona ukungu, na kile nikijaribu kuangalia mbele naona ukungu ukungu, vitu vinazunguka kwenye macho kama.
Vitu vinazunguka kwenye macho na ukungu ukungu.
Ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo ulikuwa ukitaka kwenda safari ya mbali lazima uende na mtu
ndiyo,
kabisa kabisa.
ndiyo.
Ili jicho lenye kiini cheupe lenyewe lilikuwa linaona,
Ilikuwa halioni, ila kwa sasa linaona vizuri angalau.
lilikuwa halioni.
Ndiyo,
Ili jingine likawa linaonaona.
ndiyo,
Hebu ziba hilo ambalo lilikuwa linaona. Ziba kwanza lilikuwa linaona. Niangalie mimi. Umesema hilo lilikuwa halioni.
ndiyo, linaona walau.
Sasa hivi linaona kwa walau. Hebu fanya ninavyofanya mimi. Hebu fanya ninavyofanya mimi. Msiogope, msiogope. Anakwambia hilo lilikuwa halioni kabisa, sasa linaona kwa walau. Unaona anaposema walau, unaona mimi nimenyosha kidole gani na yeye amenyosha kidole gani? Sasa mimi nimenyosha gumba, yeye kanyosha kidole cha pili. Ni kuonyesha kwamba bado halijaona. Lilikuwa halioni kabisa, sasa linaona kwa walau. Halijaona vizuri. Lakini kwa kuwa amekuja kushuhudia na wewe hukutaka, sasa litaona vizuri mahali hapa na wewe ukiwa unashuhudia. Yes. Mambo haya yamekuwa ili jina lako litukuzwe. Kwa maana hukumu imekwisha kupita ya kwamba Brigita sio mali ya mzimu. Wewe mzimu ambaye ni kipofu kwa asili, kama ilivyoandikwa katika Mathayo 12:22, wakamletea mtu bubu na kipofu, naye Yesu akamponya. Yule mtu akaanza kusema na akaona, kwa sababu Yesu alimtoa pepo bubu na pepo kipofu. Na mimi leo niliyetumwa na Kristo Yesu na kutoa mzimu kipofu. Toka kwa jina la Yesu. Fire of the Holy Spirit. Fire of the Holy Spirit. Fire of the Holy Spirit. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wewe mzimu kipofu, Hata kama huyu mtoto ulipewa kwenye matambiko, hata kama walivyoenda kwa mganga ulizidisha nguvu ya agano lako, maana waganga wote ni wachawi tu ambao wanawasaidia kazi zenu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, toka sasa. Shantarababasiribikinarabo. Mzimu huo unasepa. Hebu nyinyi rudini nyuma kidogo, watu wanataka waangalie hapa mzimu ukiondoka. Shake and loose right now. Right now. Right now. Right now. Yesu Kristo anasema wewe mzimu kipofu unaondoka. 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 Huyu ni mali ya Yesu. Huyu ni mali ya Yesu. Huyu ni mali ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwache aone. Mwache aone. Mzimu kipofu, toka, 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 toka. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Look what's happening. Angalia nini kinatokea. Moto unatoka katika madhabahu, roho wachafu wanaondoka, wanaondoka kwa jina la Yesu, wanaondoka kwa jina la Yesu, wanaondoka kwa jina la Yesu, wanaondoka kwa jina la Yesu. Upate kujua ya kwamba sadaka yako hukumtolea mwanadamu bali Mungu. Huo mgongo hautauma tena. Toeka, toeka, toeka we maumivu, toeka we pepo, toeka we ugonjwa, toeka kwa jina la Yesu. Yes. Oh. Moto katika madhabahu ya Bwana. Moto katika madhabahu ya Bwana. Kamera, unaweza kuona machozi yanayotoka kwa dada.
Yeah.
Hivi ni vitu ambavyo huwezi ukavijua bila kuwa na roho wa Mungu, kujua mtu ana shida gani na ameteseka kiasi gani.
Hizo roho zinashindana kwa sababu toka amezaliwa huyu binti alizaliwa na hizo roho, na hizo roho zilikuwa zinajidai zinamjua na zimemzoea. Sasa leo zimekutana na mamlaka. Hizo roho ndani zinalia, zinasema tunaenda wapi? Huyu mtu wetu tulimshika, tulikuwa naye. Yesu Kristo anasema mnarudi kuzimu ambako ndio mlikuwa mkikaa. Kwa jina la Yesu. Na si mgongo tu, mpaka na tumbo lako limefunguliwa. Unaitwa nani dada?
Zumrat Hussein.
Eh?
Zumrat Hussein.
Ulikuwa na shida gani?
Kuna kitu
Eh? Hebu tulia kidogo.
kinatoka mgongoni kwangu.
Kitu kinatoka mgongoni kwako. Lakini wewe ulikuwa hujui kama kuna kitu mgongoni kwako.
Sijui.
Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Haya ni mambo ambayo jicho haliwezi kuona wala sikio. Na shida hiyo ilikuwa itembee mpaka kwenye tumbo na maisha yake yapate kuharibika. Umesema unaitwa Zulmat?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Zulmat.
Zumrat Hussein.
Zumnat au Zulmat?
Zumrat.
Zumrat. Ah, nifikiri Zulmat. Nataka kusema tena hey. You came from heaven to earth to show from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the cross. Shika tumbo la huyu dada hapa. To the sky, Lord, I live. Kwa sababu unaondoa nyama ambazo zimekuwa zinaota ndani ya tumbo. Asante kwa watoto uliompatia, lakini hatafanyiwa operation wala hataangamia, na wala tumbo hilo halitafumuka, bali litanywea, na kila aina ya nyama zilizokuwa zikikua, moto utoke katika madhabahu yako usambaratishe nyama hizo ndani ya tumbo lake. Usambaratishe nyama hizo ndani ya tumbo lake. Jesus, look what's happening. Angalia nini kinatokea, moto unafanya kazi. Yeye kama yeye akutambua swala la nyama ndani ya matumbo. Ndio maana niliuliza kama ameshapata uzao. Angalia, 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 sijamgusa, sijamgusa. Jesus, Jesus. Kuna malaika anakuangua. Oh my God. Imefanyika, imefanyika, imefanyika. Angalia pepo ile iliyokuwa inaweka nyama, pepo iliyokuwa inaweka nyama inaanza, moto ule unazidi kuungua, malaika wale wanasafisha, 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 wanasafisha kwa moto, wanasafisha kwa moto, maana Mungu wetu ni moto ulao, maana Mungu wetu ni moto ulao. Angalia pepo hiyo, angalia pepo hiyo, angalia pepo hiyo iliyokuwa inaweka nyama tumboni. Angalia, angalia jinsi inavyoviringika kwa jina la Yesu. Madhabahu ya Bwana imejibu maombi yako. Uko huru kwa jina la Yesu. Usimamishe juu. Kama alivyoonekana huyo akajibiwa, na nyinyi mahitaji yenu yameonekana. Yeah. Sijasikia mtu akisema amen. Nini kilikuwa kinatokea tumboni?
Nasikia kitu kinaniuma kutoka tumboni mpaka mguuni, ile kilikuwa kinatembea kuanzia kwenye nani unyayo na mguu mpaka tumboni mpaka mgongoni mpaka kwenye moyo, alafu kinashuka.
Ulikuwa kuna kitu kinatembea kuanzia mguuni, tumboni, mgongoni hadi kwenye moyo.
Ndio.
Ehe, wakati maombi yanaendelea kikawa kinafanya nini sasa?
Naona kimetoka.
Kimetoka hivi hivi. Piga makofi kwa Yesu, haleluya.
Anatikisa, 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 Yesu anatikisa, kila kona, kila kona, Yesu anatikisa, anatikisa, Yesu anatikisa, kila kona, kila kona. Tembea kote duniani, uliza ni jina gani watu wanalikubali ambalo latikisa yani. Na wauliza nani angeweza kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake? Yesu peke yake. Kuzimu ikatikisika, mwanaume katokezea, ushindi katuletea, vifua mbele tunatembea, pea, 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 tunatembea. Yesu anatikisa, anatikisa, Yesu anatikisa, kila kona, kila kona, Yesu anatikisa, anatikisa, Yesu anatikisa, kila kona, kila kona, Yesu anatikisa.